Wewe una mimba. Kataa, shituka, fanya nini, lakini una mimba. Uongo kweli?
Mimi sina mimba.
Unanificha au mpaka nitoe makucha yangu?
Hapana.
Unanijua? Niambie, una mimba au una mimba?
Sina mimba.
Hauna mimba? Nimeshuka panda ngazi ya kwanza. Niambie, una mimba au una mimba?
Sina mimba.
Hauna mimba? Panda ngazi ya pili. Niambie, una mimba una mimba? Hauna mimba? Mdogo wangu mimi ninakupenda, viputo vyangu navijua, mimi ninapiga kwenye mshipa kama ateba. Sawa? Naomba unielezee tu ule ukweli, sitaki nikupige nikunyanyase mpaka majirani waanze kutomboka. Kwa nini anampiga mdogo wake? Kwa nini? Na mimi sitaki nionekane mbaya mdogo wangu, nataka nikuhendo. Niambie, ako kamimba uliko nako ni kanani? Hauna mimba? Simama, njoo tu, sogea, sogea huko, simama. Nataka tu niambie ambaye anajifanya mjanja kukutia mimba wewe ni nani? Eh? Mimi naongea unahesabu vidole, si ndivyo? Unanifundisha kusoma kutumia vidole. Haya, niambie mimba ya nani? Tony. Tony, si ndivyo? Huyo Tony ameshakuwa mtu mzima, mbegu zake zinamshawishi mpaka aje kutia ujauzito kwenye nyumba yangu, si ndivyo? Na wewe ulivyokuwa hauna akili, unashindwa kujibanabana, unaachia. Eh? Azam TV burudani kwa wote. Fanye kipi mdogo wangu? Eh? Nikubebe vipi? Kipi ambacho unakosa hapa kunywa? Kwa nini ujiongezi wewe maisha ambayo nayopitia mimi kwa sababu yako? Ninapambana kadri ya uwezo wangu mimi. Si ndivyo? Nikusamee umeshakitenda kitu. Eh? Yaani ilikuwa inafika hatua niende hadi kwa P Diddy kwa sababu yako. Eh? Sasa ile ratiba ya kwenda kwa P Diddy nimeweka DX. Sasa sikia. Naomba uchanganye kokoto zako hizo twende kwa huyo Tony. Sitaki kusikia la mkuu wala la mguu. Twende. Nitakupiga kofi wewe kichwa chini mijuu guu, mimi sina kesi. Sawa? Haya, changanya. Mwanamke wenyewe matako ya kudownload alafu unakuwa kama kijinga.